Wengine wameanza kuumwa kwa sababu ya kuweka mambo moyoni. Moyo unatakiwa ndiko kuna wengine wameanza kuumwa kwa sababu ya kuweka mambo moyoni. Moyo unatakiwa ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Haleluya. Sasa ukirundika vitu vingine, maana yake sio chemichemi ya uzima tena. Inakuwa shida, inakuwa tabu. Na uje ukumbuke na ujue na ufahamu ya kwamba kama una kikwazo na mtu yeyote, jambo gumu likitokea, hata kama ulikuwa unakutana naye njiani, utatamani njia nyingine izaliwe upande wa kushoto au kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usikutane naye, kwa sababu kila ukimuona moyo unalipuka, huna amani naye. Lakini jioni ya leo iko dawa moja tu. Haleluya. Iko dawa moja tu. Na Yesu Kristo ndiye aliyetufundisha ya kwamba kila unaposimama samehe. Unajua ukisamehe unakuwa huru, unakuwa vizuri, utafanya mambo yako kwa uhuru na moyo wako hautalemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama aliyekukosea mkikutana naye anaanza kubabaika, wewe huna hata shida, kwa sababu lile zigo amebaki nalo yeye, kama hajaja kuomba msamaha. Wakati tukitafakari hilo, hebu nizilete faida chache kati ya nyingi za kusamehe. Haleluya. Haleluya. Faida za kusamehe ziko nyingi sana, lakini mimi nikuletee tatu tu. Ukiwa mtu wa kusamehe, utasamehewa dhambi zako. Ukiwa mtu wa kusamehe, unajua dhambi ni kukosa, si ndio? Ni kukosea. Sasa hebu msomaji, naomba some Zaburi sura ya 32 na mstari wa kwanza. Zaburi ya 32.
Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Ndio. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukisamehewa dhambi unayo heri. Haleluya. Na hiyo heri inakupa kibali cha maombi yako kusikilizwa. Lakini pia malizia na ule mstari wa 26 wa Marko. Hii nimeweka iende sambamba. 11:26.
Neno la Mungu linasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza mkaona nguvu ya msamaha. Kama wewe unamwamini Yesu, kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kama wewe umeokoka na unataka kwenda mbinguni, sharti ni kusamehe. Kwa sababu usiposamehe, uwe na uhakika kwamba hata ufanye nini huwezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukumsamehe aliyekukosea, na tumesema kwamba kusamehe ni kufuta. Kuna wengine wanasamehe kidigitali. Unajua kusamehe kidigitali? Unamsamehe mtu halafu hutamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimekusamehe, lakini jifunze kwa Yesu.
Tafakari hesabu nzito aliyopewa Petro. Kwake ilikuwa nzito, lakini kwa Yesu ilikuwa nyepesi, na ndiyo ilikuwa ya uwezo wake aliyoielewa vizuri. Angemwambia hesabu nyingine asingeweza kuielewa. Ya kwamba usiposamehe kuiona mbingu inakuwa ndoto. Kwenye kisa kile cha Petro, Yesu alitoa mfano pale chini, anaendelea ya kwamba alikuwepo mtu mmoja ambaye alimdai mtu anayemdai, lakini akataka kwenda kumfunga. Yule mdaiwa alirudi kwa magoti akasema nisamehe. Ukisoma ile Mathayo 18:21 ukiteremka hiyo habari unaikuta. Akagaragara akasema nisamehe, mimi naomba unihurumie, nitakuja nikutafutie, nitakulipa tu, nisamehe. Yule bwana mkubwa anajua, pengine alikuwa ameokoka, alikuwa anajua Yesu amefundisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nenda, nimekusamehe. Haleluya. Kumbe huyu aliyesamehewa naye kuna mtu wa chini yake tena naye anamdai. Ametoka kusamehewa, yeye anaenda kudai lile deni tena kwa kumbluta, kumgwida. Amesahau kama yeye amesamehewa tena hela nyingi kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaona watu hawa? Unaona huyu binadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine kanisani wamo wa namna hii. Yeye huku deni kubwa anasamehewa, ili dogo anasema mpaka ulipe mpaka senti ya mwisho. Kilichomkuta ni kikubwa sana. Kilichomkuta ni kikubwa sana. Jambo la pili, kwamba faida za kusamehe. Unaposamehe unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani inatawala moyo wako. Huna kikwazo na mtu yeyote. Hata yule aliyekukosea umemsamehe. Haleluya. Lazima uwe na amani. Hausongwi songwi na chochote, wala moyo wako hauwezi ukalemewa. Unakuwa huru. Warumi sura ya 2 na mstari wa 10. Warumi sura ya 2.
Neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 2 mstari wa 10, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Ndiyo. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema. Sasa kama unatenda mema, hakuna ukabila tena. Hakuna cha kuchambua huyu ni mrefu wala huyu ni mfupi. Kwa sababu kwanza amani imetawala moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faida ya kusamehe. Usidanganyike, huwezi kupata amani pasipo kusamehe. Huwezi kupata amani pasipo kusamehe. Nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Lile la jana, la juzi, la mwaka uliopita kaweka moyoni. Moyo umekuwa kiroba cha kuhifadhi takataka. Siku kiroba kikijaa hakuna usalama. Haleluya. Pale unapohifadhi hayo mambo yako, fulani kanikosea na fulani kakukosea, umehifadhi, sasa kiroba kimejaa. Hili lingine linakuja unaliweka wapi? Ndipo pale unakuta mtu ni mume na mke, au ni marafiki walioshibana, au ni wapendwa. Si kwa sababu tayari kule listi imeshatimia, kiroba kinahifadhi kilo 100, kilo 100 zimeshafanyaje? Sasa imekuja 101. We bwana we, utatafuta pa kwenda. 101 inapokuja, Yaani hata maji kama ukitoka kwenye pembe ya nyumba mkeo anapita, yeye anamwaga maji nje, wala hata hana habari kuna mtu. Wewe unatokezea maji anakugusa. Huyo tena sio wa hapo. Kwa sababu umesharundika mambo mengi na hili huna mahali pa kuliweka. Hapo lazima wakutolewa meno atatolewa meno, wakupigwa atapigwa. Kwa sababu hili kule kwenye kiroba kumefanyaje? Utaanza kusema nimevumilia mambo mengi sana, mambo mengi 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 mengi. Ni kwa sababu tu kumbe ulikuwa unaweka, unahifadhi. Moyo wa kusamehe haupo. Shida. Sisi tuliookoka, ninafurahi kukutangazia jioni ya leo, dawa iko moja tu, ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na amani, usamehe. Nje ya kusamehe haipo amani. Kila siku ni afadhali ya jana. Kila siku ni kutafuta maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila asubuhi utadamka. Kuna watu unaweza kukutana nao asubuhi wanagongana wenyewe wanaotembea kwa mguu. Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Au labda niliona pekee. Jamani, hapa mjini hamjawahi kuona watu wanagongana wanaotembea kwa mguu asubuhi? Mimi nimeona zaidi ya mara mbili. Watu wanaenda, yani mtu hajui saiti yake, wanaenda mpaka unaanza kusema hawa vipi? Kumbe kila siku ni kutafuta maisha, mawazo mengi. Kila siku ni afadhali ya jana. Kwa hiyo wewe mpendwa uliyeokoka, usiposamehe inakula kwako. Kwanza huwezi kumfurahia Yesu. Hata kama wahubiri watahubiri hapa, yatakuwa yanapita pembeni, maana moyoni mwako hakuna nini? Amani. Haleluya. Bila amani huwezi kushika chochote. Kwanza huwezi kuwa hata na furaha na familia yako. Waimbaji wenzako utaona kama wanakukwaza tu. Tena wasikusemeshe hata jambo moja. Waseme hapa, wakurekebishe, waseme hapa ungeenda hivi. We. Yaani kile kiroba chote kinamfumukia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana kuweka mambo ndani ya moyo wako. Lakini pia ukiwa ni mtu mwenye kusamehe, maombi yako yatapata kibali. Haleluya. Sasa hapa namba msomaji some Methali sura ya 15 na mstari wa 8.
15 mstari wa 8 na Mungu linasema,
Ndiyo.
mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano.
No. Hebu nenda Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, samahani. Sura ya 3 na mstari wa 12. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia kusoma hapo. Kuna yule hajasikia.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ndiyo. Amen. Jamani, neno la Mungu limesema Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 12 ya kwamba kwa kuwa macho ya Bwana, macho ya Bwana, macho ya Bwana Huwaelekea wenye haki. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Manake ni kwamba kama hauna haki, macho ya Bwana hayakuangalii. Na kuna mahala pengine ninasoma kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa hausamehe, manake wewe ni mwenye dhambi, huwezi ukasikilizwa. Lakini ukiwa ni mwenye kusamehe, macho ya Bwana yanakuelekea, maana wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea pale anasema na masikio yake husikiliza maombi yao. Na masikio yake husikiliza maombi yao. Kama hausamehe kwenye hiki kipengele haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu basi tuende kwenye hasara za kutokusamehe. Wakati tunaenda kwenye hasara za kutokusamehe, utafakari, uelewe. Inawezekana unayo maswali mengi kama Petro, lakini suluhisho ni moja tu, kusamehe. Hasara ya kutokusamehe. Nimeweka mambo mawili tu pale, ya kwamba hautasamehewa dhambi zako kama hausamehe. Na haya mambo tunayasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 kwamba kama wewe huwezi kuwasamehe wenzako, hapa unaweza hata wewe mwenyewe ukasoma mwenyewe, msomaji usisumbuke, ya kwamba Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 kwamba kama hutaweza kumsamehe aliyekukosea, uwe na uhakika kwamba hata Baba yako wa mbinguni hawezi kufanyaje? Kukusamehe. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya kufanya. Lakini tunajifunza Mungu mwenyewe akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tumeletewa karibu bila gharama. Tunajua watu wa zamani walivyo wakihangaika kwenye kutafuta msamaha. Waliishi chini ya sheria. Ile sheria iliwatesa sana. Nafurahi mwalimu alitufundisha kwamba kuna sheria 2000 na ngapi? 2300. Sasa hizo uziishi, usikosee hata moja. Ukikosea hata moja tu, sheria inachukua mkondo wake. Sheria haina adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina adabu. Huyo mwenyewe anayekusomea sheria, kwa sababu hajaonekana tu tayari kuna jambo kakosea huko. Ila sheria inamgusa aliyeonekana kwenye macho hiyo. Unaweza ukajiuliza, yule mwanamke waliyemleta mzinzi, walimleta peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maswali ni mengi. Kwa hiyo yeye alikuwa peke yake, wakamwona na hatia mpaka wamlete kwa Yesu. Kama hausamehe, uwe na hakika kwamba hata Baba wa mbinguni hawezi kukusamehe. Sasa hey, haiji kama labda unasema we ni muombaji sana, au una kalama kubwa sana, au unafanyaje, au vyovyote. Kama hausamehe, uwe na hakika Baba yako wa mbinguni naye hata kusamehe makosa yako. Lakini la pili ni kwamba Mungu hatasikia maombi yako. Isaya sura ya 1 mstari wa 15.